Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Naamini leo tunamshukuru zaidi kwa namna ya kipekee kabisa kwa kutuwezesha yote mpaka hapa tulipofika. Lakini kama kuna siku ambayo yani I'm so proud, sijui nisemeje kwa Kiswahili, naona naionea fahari, nakionea fahari, najivunia chama chetu, basi ni leo. Nilikuwa nawaambia wenzangu, najivunia kwa sababu yenu nyinyi. Tumeonesha kwamba ile dhamira yetu hatuisemi tu kwa maneno, lakini tunaionesha kwa vitendo, na vitendo vyenyewe ndio ni katika huu mchakato. Nyinyi mnajua mahandaki yaliyochimbwa, baruti zilizowekwa, sijui kila viunzi vilivyo, kila aina, lakini sisi tukasema hivi kiasi chetu, kwa sababu hakuna pori ambalo hatujalipita kwenye mambo haya, hakuna jipya, hakuna kubwa kubwa labda lijalo, lakini yote tumeshapita. Kwa hivyo nimesimama hapa kusema kweli, na niliomba wenzangu kwamba kwa kweli kwa hichi wenzangu ambacho mmekifanya, basi mnikubalie tu kwamba hili deni nije nililipe principal, maana interest itanishinda, nikisema faida itanishinda. Lakini hili mimi niseme pia itufunze kuwa macho zaidi, kwamba safari tunapokwenda ndio hii na mpaka tutakapofika. Yaani kwetu sisi hii tusichukulie kwamba ni, tuchukulie kwamba hii umekuja kama ni test, mtihani ni ulioko mbele, lakini tujue mtaala wenyewe ndio huu. Kwa hivyo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye tumekuwa siku zote tukimuelekea, tumekuwa siku zote tukitawakali kwake, na ndio uzuri wa chama chetu hichi. Tumeona pale kilichotokea kwamba kutokana na mambo yalivyokuwa yamewekwa, mambo yalivyo, tumefika pahala kwamba tuna kazi ya kufanya. La kwanza, tume imekubali kupokea fomu zetu. Alokuwa hakuwepo, tunaomba tumpe taarifa hiyo, na hizi taarifa tuzipeleke hivi hivi kwamba la kwanza, tume imekubali kupokea fomu zetu, kwa hivyo zimepokelewa na tume kama ulivyo utaratibu. Lakini kuna jambo ambalo limeleta sitofahamu ya utaratibu wa kuhakiki wanachama wa wadhamini wetu. Mikoa mitatu tumemalizana nayo vizuri. Mikoa mitatu tumemalizana nayo vizuri, haikuwa na tatizo. Lakini mikoa miwili kama waliambizana wanahusika, yaliyotokea mengine tuyawache sasa hivi, si wakati wake. Muhimu sasa hivi ni wakati wa kujenga, yeah? Lakini sitofahamu iliyojitokeza, tume imesema basi kwa sababu inawezekana kufanya hiyo verification ambayo haikufanyika kutokana na sitofahamu hii, basi tunawapa muda maalum tuweze hii kuikamilisha, na hatua nyingine zitafuata. Na naomba niwaambie na tuambie wenzetu kwamba sisi tumepewa kazi hiyo, tumekubaliana na tume, hatukuondoka tume. Kuna wenzetu wamebaki wanaendelea na kazi hiyo, na mimi naamini kwamba tutaikamilisha vizuri kabla pengine ya muda ambao tume imetupa.
Hiyo insha Allah mimi naamini, kwa sababu nyinyi mnafahamu mfumo tunao, verification ya wanachama, na tuliomba kwa mfano kaskazini, tuliomba tutumie utaratibu huo, lakini baadaye tukakataliwa. Ilianza kidogo, baadaye kwamba turudi kizamani. Kisasa kupo, lakini tukaambiwa turudi kizamani. Kwa hiyo sasa pale wamesema tutakwenda hii kisasa ambayo inafanya ili jambo liwe rahisi sana kwetu tuweze kulikamilisha kabla ya muda. Kwa hivyo naomba sote tufanye kazi hiyo ya kuwatoa wasiwasi wenzetu, wasije wakapelekewa maburungutu tukaangusha watu na presha, kumbe tukawaacha wanakwenda miayo, kumbe ni wakati wa kwenda Mbweu. Wakawa na fadhaa, wengine wakashindwa kulala ndani, kumbe leo ndio siku ya kulala.
Ndani barabara
Na tena ukitaka hata mguu mmoja kitandani mmoja chini.
minak
Siku ya leo kwa raha kabisa, kwa sababu hicho kilichobakia kidogo tumesema hapa hapa, kama hapa pechanika tutakaa hapa hapa, tutapashona. Mafundi tunao, uzi tunao, au sio? Wakitaka tushone kwa shazia, wakitaka soft, yote haya yapo, na inshallah wenzetu walioko pale tume wanayakamilisha. Kwa hivyo mimi naomba tutoke hapa tupongezane, tufurahi na twende tukajipange kuanza kazi ya
kampeni.
tukisema huu mwaka wetu, tukisema huu mwaka wa Zanzibari, huu mwaka wa kuinusuru Zanzibar. Mimi jamani nawashukuru sana.